Hello, allow me to say hi for you and a very big good morning, good evening, good afternoon. Depend with where you are. Karibu sana mkunzi wa habari njema Apostle Dennis. Nafurahi kwa sababu ya kupatana pamoja nawe moja kwa moja kama vile ambavyo mpangilio za Mungu imewekelea. Basi tutaweza kuenda kulingana na jinsi ambavyo inavyompendeza. Mungu akujalie neema na utukufu. Siku ya leo naenda kuongea kuhusu mipangilio za Mungu katika maisha ya mwanadamu. Na kwa sababu umejua kuna watu wenye huwa wanafikiria kwamba hii inaweza ikwepa, hii inaweza itoroka, hii haiwezi kutimia, hii haiwezi kutendeka. Haya mambo yote huwa inatendeka ndani ya maisha ya mwanadamu mwenye aliumbwa anayeishi chini ya jua. So kila ambacho unapaswa kufanya ni kumfahamu Mungu sana na kufahamu njia zake, utembee naye ili akuwezeshe, akujalie neema, utukufu na ufadhili zake zikufanikishe kupokea kila ambacho anachotaka kwa maisha yako kwa wakati wake. Tunaenda kuongea kuhusu mipangilio ya Mungu. Somo tunatoa katika kitabu cha Psalms, not Psalms, Ecclesiastes. Hiyo ni Mhubiri, Ecclesiastes chapter 3 verse 6. As I tell you, mkufunzi wa habari njema Apostle Dennis, neema ya Mungu ikutoshe na utukufu lake likufungulie milango. Kabla hujaendelea sana, kama moyo wako umefurahia na ujumbe na unapenda Mwenyezi Mungu kama jinsi ambavyo anavyompenda, anavyotupenda na kama jinsi ambavyo tunavyompenda sisi wote, ama jinsi ambavyo navyompenda kama mtumishi wake, basi naweza kusii ama kukurai mahali hapo ulipo na kuomba make sure that if it's your first time, subscribe to our YouTube channel, like, comment. Subscribe to my YouTube channel, like and comment. Utanibariki kama vile inavyokubariki. Thank you and may God bless you. The word of God say, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. So napaswa kujua ya kwamba chini ya jua kuna kila aina ya mambo ambayo yananipata ama yanapata mtu mwenye ako hai. That why he says ni wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Mtu ako na wakati wa kutafuta na ako na wakati wa kupoteza. Tukiongea kuhusu wakati wa kupoteza, pengine ulikuwa na mali, unapata ya kwamba nilikuwa na mali ndio, lakini sasa hiyo mali yote imepotea. Sometime unashindwa kwamba imepotea namna gani, kwa sababu ulikuwa na mali, maybe magonjwa imekuja imeinyonya, imeikula, imeramba kila kitu. Yaani mpaka sasa unabaki tu unaomboleza, unajiuliza maswali, nilikuwa na mali lakini sasa sina mali. Ulikuwa na uwezo lakini sasa hauna uwezo. Basi kama vile ambavyo neno imetuambia wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Moyo wako haipaswi kuwa na wasiwasi sana, kwa sababu ilikuwa na sasa imepotea. Kile ambacho kimepotea kimenyakuliwa, kimechukuliwa, kimeenda. Why this? Because you are not the first person mwenye amekuwa akipitia mapito kama hizi. When we do look in the book of Job, tunapata mahali pale alikuwa amekusanya mali nyingi, alikuwa na kondoo mingi, ng'ombe mingi, ngamia mingi, punda mingi, lakini wakati moja ilikuwa ni wakati wa kupoteza. Unaweza poteza na haitakuwa so that sasa utapoteza forever. Unaweza poteza na bado utaipata, kwa sababu unaweza kurejeshewa, unaweza rudisha kile ambacho umepoteza. So unapopoteza imaanisha kwamba that is your end. Unapopoteza haimaanishi ya kwamba Mungu sasa amekusahau. Unapopoteza haimaanishi ya kwamba Mungu amekuchukia. Alikupatia na sasa tena amechukua, alikupa na sasa tena inaenda. God is faithful. Na kila kitu anachofanya anafanya kwa neema yake na kwa upendo wake na kwa mipangilio yake. Sometimes kuna mambo mengine ambapo huwa inafanyika in our life kwa sababu Mungu anataka akujaribu ili aone imani yako, aone utiifu wako, apate utukufu kwako, apate kujivunia kwako. Hebu angalia maisha ya mtumishi wa Mungu kama Jobu, wakati ambapo Mungu alikuwa anajivunia kwake. Saitani alipoenda mbele zake Mungu, Mungu akamuuliza, umeona mtumishi wangu Jobu? Naye Saitani akamwambia, huyo unaita mtumishi wako, huyo sio mtumishi wako bwana. Manake anakutumikia kwa sababu gani? Anakutumikia kwa sababu ya mali ambayo umempa.
Hiyo mali ukichukua iponyoke yote, basi huyo mtu hata kutumikia tena. Ukiichukua iende kabisa, huyo mtu hata kutumikia tena. Ama ukigusa tu maisha yake, basi huyo mtu hata kutumikia tena. Basi akapatia saitani ruhusa, nenda basi uchukue hizo mali tuone kama hata nitumikia, hata mimi nijivunie mtu. So sometimes there's some couple of things ambazo zinafanyika upon our life or against our life, against what we need, kwa sababu Mungu anataka kujivunia kwako. Nawe haupaswi kumchoka, haupaswi kumwacha, haupaswi kuenda mbali naye, manake Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake na sio kama mwanadamu. Akiongea ameongea, akisema atakusaidia atakusaidia. Better wait for God, wait from the Lord. Mungu ni mwaminifu na hatakuaibisha. Kila ambacho unachofanya ni kumtii, kumtii Mungu, kuambatana, kutembea naye pasipo kuchoka. Yeye atakuwezesha kupokea kila ambacho moyo wako unavyotaka. Lakini wakati inapofika, kama vile ametuambia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Hata kama imefika wakati wa kupoteza, usichoke, usirudi nyuma. Just accept that ilikuja na imechukuliwa, imepotea. Kama imepotea, nitatafuta ingine. Alipoteza mali, lakini aliamini Mungu anaweza kumpatia ingine, na Mungu alimpatia ingine. Kama wale watoto wetu walioangamia kule shuleni, basi unaweza fikiria kwamba katika starehe mahali pale ya kwamba wasasi wale ya kwamba sasa ni mwisho. God can open, God can give you the mind, God can give you another child. Oh yes, kulea is not easy, but God can still fight for you, kwa sababu uweza na nguvu ziko mikononi mwake. Una accept tu ya kwamba hiyo ilikuwa ni wakati wa kutafuta, nilitafuta na Mungu akanipa, lakini sasa ni wakati wa kupoteza. Nimepoteza mwanangu mpendwa, ninaompenda, niliyokuwa na mjali, niliyokuwa nafikiria atanishikilia, aliyekuwa na matumaini makubwa, niliyekuwa nataka nimsaidie asome aweze kuenda mbali, ili naye pia aweze kulea watu wengine, aweze kuleta another generation, yeye pia ajue maisha ni nini, lakini sasa imepotea. Basi Mungu kwake hamna kasoro. Unapaswa tu kutulia ndani yake, kunyenyekea chini yake, ili akuwezeshe, akufanikishe kwa kile ambacho unachotamani na unachoomba, na hata ikipotea, amini kuna ingine itakachokuja iliyo nzuri zaidi ya kile ambacho imepotea. Maisha ya Job, mtumishi wa Mungu, mali aliyopewa mara ya kwanza hazikuwa nyingi kama aliyopewa mara ya pili. Manake maandiko inatuambia mara ya pili aliongezwa mara mbili kama alivyokuwa nayo ya kwanza. Let us continue. Wakati wa kuhifadhi na wakati wa kutupa. Wakati wa kuhifadhi, wakati wa kuweka, yani unachukua kitu unaweka nzuri, na kuna wakati unaangalia hii sasa nini ambacho huwa nimeweka, ama kuna wakati unaweza tupa kile ambacho ulikuwa umehifadhi. Maandiko inatuambia wakati wa kutupa, sio wa kupoteza. Wakati wa kutupa, umechoka na hii kitu. Hii kitu nimetumia sana, hii redio nimetumia sana, hii TV nimetumia sana. Unaweza chukua useme hii nataka kutupa. Unapata mwingine anachukua anapatia mtu mwingine kwa sababu anasema hii nimetumia sana, sasa nataka kununua ile kubwa zaidi, nataka ninunue ama nini tofauti, vitofauti na hii, nataka ninunue model tofauti na hii. So therefore, wakati wa kutumia, wakati wa kuhifadhi na wakati wa kutupa. Umechoka na kitu. We better know and understand the way of God is not our ways. And we better walk with God in that way, kwa sababu yeye haaibishi wale wanaomngoja. Accept God's way, na nyakati ambazo zinazokuja ujielewe, God is faithful. Mkufunzi wa habari njema Apostle Dennis, na kuacha na hayo, na Mungu akubariki na akujalie neema na utukufu. Kila ambacho Mungu amekupatia, make sure that umehifadhi nzuri, kwa sababu ina wakati ambapo hautaihitaji. Kuna wakati ambapo unahitaji, wakati wa kuweka na wakati wa kupoteza, kama vile ambavyo neno imetuambia. Mungu akubariki na akujalie neema na utukufu kwa maisha yako. Sina mengi ya kuongezea zaidi ya hapo.
If it's your first time, kama vile ambavyo ninavyosema, make sure that you subscribe to our YouTube channel. It will be a blessing for me. Subscribe to my YouTube channel, like, comment and share for each other. Mungu akubariki na kujalie neema. Sina mengi zaidi ya kuongezea zaidi ya hapo. Jamani, wacha tumpende Mungu, wacha tuwakilishe Mungu wa kwanza katika maisha yetu, nawe utaona kile ambacho Bwana atakachotenda in your life. Mungu akubariki na akujalie neema. It doesn't matter ni vita aina gani ambayo unapigwa, doesn't matter what are you passing through, lakini Mungu akikupatia uhai, amekupatia uhai, ako na sababu ya kukupatia uhai. Hope, mtumaini ili akujalie neema. It doesn't matter vile watu wanaongea, kwa sababu wakati kitu fulani imepotea, kuna wakati ulikuwa unahifadhi, kuna wakati unataka hii, kuna wakati hii inapotea. Lakini katika hayo yote usijalishwe vile ambavyo wanadamu wanaongea. Hope and trust in God, maanake yeye ndio wa kupeana na yeye ndio wa kuchukua. Uweza iko mikononi mwake. Fadhili zake zikufungulie milango na uone utukufu na baraka zake. In Jesus name, amen.